My good people, bana huku kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kesi imeshakuwa ngumu. Oya wanangu, kesi ishakuwa ngumu huku, kesi ishakuwa ngumu, kila mmoja ana la kwake. Tunahitaji mwanasheria. Mimi kiukweli hapana. Kesi imeshakuwa ngumu. Okay, let's talk about Omari Mwanga. Hapa namzungumzia Toto Badi Marioo. Oya. Baada ya kila mmoja kuja na la kwake, basi Marioo kasema hawezi kubaki nyuma, akawambia si mmeitaka vita, sasa amekuja vitani. Oya mwanangu, mzee Kalagwanda, Marioo Kalagwanda kaingia vitani rasmi baada ya kuona wote wanaitaka vita. E bana, Toto Badi ameweka kupitia ukurasa wake wa Insta story video ambayo yuko photoshoot akipiga picha. Picha hizo sasa akatengeneza bonge la cover akaliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hapo mbele sasa, oya muuni kala vyeo ilo gwanda mzee wangu. Bana, Toto Badi ameamua kuingia vitani 100% na ameandika kwamba hii ni EP inaitwa MMMC 12 au XII. Hiyo XII maana yake kwenye namba za Kirumi zetu zisomaga huko back in the days zinasema hiyo ni namba 12. Kwa hiyo tunazungumzia MMMC namba 12, C 12. Oya. Omari Mwanga kwenye caption baada ya kuposti cover hiyo ameandika kwamba start for emergency, alafu akaweka hashtag MMM C12, alafu hapo chini akaandika ready
And prepared.
Huyu jamaa ana vitu vya moto, the way ambavyo ametuandaa it means kwamba ana vitu vya moto kweli kweli. Alafu hapo mbele akaweka vi-emoji vya 100%, alafu pia akaweka panga hizo, alafu mwishoni kabisa akaweka dunia pamoja na moto unaenda kuwaka duniani. Oya, huyo ni Toto Badi Marioo. Alafu hapo chini akaandika tena hashtag MMM C12 EP 2026. Hatujui hiyo EP 2026 inatoka lini, ila ni mwaka huu hapa. Toto Badi naona amesikia, amewaona ambavyo wanatamba mabrother wanavyotamba huko. Baada ya Diamond Platnumz kutoa Happy, amefuata Alikiba, amefuata Harmonize. Watu sasa wakachetuka wakasema acha tusikae nyuma. Akafata Ibra kutoa announcement yake siku jana na kutoa cover ya ambayo ameandika PM. Ye mwenyewe ametushtua kweli kweli, na akawambia hatawaambia muziki wao ni mbaya, bali hata mziki utaongea. Kwa hiyo atatuandalia kitu ambacho kitazungumza kwamba kati ya yeye na wao nani zaidi. Kwa hilo pia tulisubirie. Marioo akaona mimi ni nani? Kama wameitaka vita mimi ni nani? Marioo akaamua kuja na hicho cha kwake. Oya, ni MMMC 12. Ni noma noma sana. E bana, game sasa hivi limechangamka. Kitu na enjoy ni kuona game the way ambavyo limechangamka. Game limechangamka in 100%. Unajua zamani wasanii wengi walikuwa na mentality kwamba mmoja akitoa nyimbo basi mwingine asitoe mpaka nyimbo ya mwenzake iende, ila huo ulikuwa ni mentality za umaskini, mentality zilikuwa za kizamani sana. Sasa hivi naona wamebadilika wasanii wetu na wamekuwa na mentality za mwaka wa mbele, mwaka wa mbele kabisa. E bana, ni ngoma juu ya ngoma, mashabiki watachagua wanaenda wapi, na hapo ndipo tunapata creativity ya wasanii wetu. Kila mmoja lazima aumize kichwa, kwa sababu anajua fulani katoa ni ya moto, mimi nakujaje kuizima hiyo ya fulani, na fulani mwenyewe wameizima, ninakujaje kuleta kitu cha moto zaidi. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi anaumiza kichwa kwamba ili goma limetoka la fulani, kwa nini linaenda sana, na mimi nije vipi kwenye hii hali ya sasa hivi, nilete kitu gani ili na mimi nizoe kijiji changu. Ndo kitu ambacho kinapendeza kwenye game la muziki wa Bongo Flava.
Kila mtu inabidi achachushe akili, kila mtu inabidi atoe ngoma juu ya ngoma. Yale maswala ya kusema kwamba mmenipandishia ngoma, sijui ngoma yangu ilikuwa inatakiwa ipewe airtime, sijui nini, hayo maswala yalikuwa ni ya zamani kabisa, ni vitu vya kizamani. So this time around, sehemu tuliofikia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, tunatakiwa ni kutoa wasanii watoe ngoma juu ya ngoma. Yaani sisi kazi yetu ni kusikiliza mziki mzuri na kuchagua mziki mzuri. So ukiona wa kwako mashabiki hawajachagua, umechagua fulani, umiza tena kichwa, weka chini, shika peni, daftari, andika mistari konki, umiza kichwa kama producer, umiza kichwa, tengeneza beat kali, kila kitu. Vitu vikiingia sokoni hapo, sisi ndo tunachagua tunaenda wapi, sio wasanii wanaanza kukaa wanalia kama zamani, oh sijui namna gani umenipandishia ngoma mara nini lele lele, mambo ni mengi. Kwa sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava hilo halipo. Sasa hivi tunavyozungumzia hivi sasa, ngoma zinashindana, ni ngoma juu ya ngoma. Hoya, mimi niko hapa nasubiri hilo ambalo amelitangaza Marioo litatoka muda gani na tulisikilize ni kitu gani ambacho ametuandalia, na pia nasubiri hicho ambacho amekisema Ibla ni kitu gani pia. Pia kutoka Kings Music, Vanilla naye alitangaza la kwake, alisema kwamba chochote atakachokitoa kwenye huu mziki wa sasa hivi asijajiwe na mtu yoyote. Oya, mziki umepamba moto, mabrother wako moto, vijana pia wako moto. Oya, mimi napenda game la sasa hivi limechangamka kiukweli, tunaenda kuchangamsha zaidi na wachambuzi inabidi tukae chini tujue kabisa kitu kinachokuja lazima tukiongelee katika. Tuko excited kiukweli kuona haya mapambano ya wasanii wetu, tunapenda hizi, yani hili game iwe na ushindani hapa hapa kwanza kwetu, inabidi kuwe kuna hizi mikiki mikiki, sio za kwanza kuambiana oh sijui nini nini namna gani kule, maneno mengi mengi hayo sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi tumebezi, tunataka mziki mzuri sasa hivi. Tunataka mtoe ngoma, yani mtoe ngoma, ni ngoma juu ya ngoma. Usijali mwenzako atoa leo, wewe toa kesho au toa muda huo huo. Sisi kama mashabiki tutasikiliza mziki mzuri bana, kutoka kwa Omari Mwanga, kutoka kwa Ibla, kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye pia la kwake lipo linaendelea kuchikichia, kutoka kwa Alikiba featuring BN lipo linachikichia, kutoka kwa Harmonize wewe ipo inachikichia. Kwa hiyo sisi ni kina nani? Sisi tunasubiri nyie mtuletee vitu, sisi tusikilize. Oya, game limechangamka mwanangu. Kwa hii hali ya sasa hivi kwenye game, toa comment yako hapo chini, tuambie kwamba ni nini unakiona mbele ya haya yote ambayo yanaendelea hivi sasa. Game limechangamka wanangu. Oya, uchambuzi mzima na kila kitu kuhusu masuala yote ya entertainment unayapata hapa hapa GX Media. Usiende mbali, hapa tunakupa kinara ubaga, kwa sababu tunafuatilia vitu na tunakupa kitu ambacho kiko proper. Hii ni GX Media.